Jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha ufalme tukikutukuza na kukupa sifa. Tunasema hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna aliye mwenye nguvu na uweza kama wako Bwana. Wewe haufananishi wala haulinganishi mfalme, kwa sababu wewe ni mkuu. Asubuhi ya leo twakushukuru Bwana kwa sababu umekubali tukusanyike katika nyumba yako. Asante Baba, tunapolishiriki neno lako tunakuomba Bwana, nena nasi, tuhudumie, kwa sababu wewe ni mwema. Utukuzwe Bwana na uheshimiwe, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo nataka kunena juu ya ujumbe ya kutangaza sifa za Bwana katika maisha yako. Ya kutangaza sifa za Bwana katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Remember, God created you. Ama Mungu alikuumba na akaniumba kwa sababu anataka kila wakati tukatangaza sifa zake. Haleluya. Tunajua ulimwengu katika nyakati hizi unapitia mambo magumu, na wakati mwingine tunaweza sahau kumpa Mungu sifa ama kumsifu Mungu katika maisha yetu, kwa sababu hivyo ndivyo anavyotaka. Bwana asifiwe sana. Na kama tutaweza kumsifu Mungu, ni lazima tujue mahali ambapo tunasimama. Kwa nini tumsifu Mungu? Bwana asifiwe sana. Kwa nini Mungu ametuita ili ya kwamba tukamsifu? Bwana asifiwe sana. Na nataka tusome katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa pili na mstari wake wa 9. First Peter chapter 2 and verse 9. And I believe the Lord will speak to you, will speak to me, because this is the will of God that we may be able to declare his praises in our life. Praise be to God. Hallelujah. Na ni vizuri tuweze kujua hata nyakati hizi Mungu pia anataka tukaweze kuweza kumsifu. Neno la Bwana linasema hivi katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa pili na mstari wake wa 9. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza lakini tutazidi kuenda tukitafsiri. Hallelujah. First Peter chapter 2 and verse 9. No, First Peter, sorry. First Peter chapter 2 verse 9. Eh? But Biblia inasema hivi: "But you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people for his own possession, that you may proclaim the excellencies of him who called you out of darkness into his marvelous light." Hallelujah. Once you were not a people, but now you are God's people. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Praise be to God. Neno nasema ya kwamba kwa sababu Mungu, jambo la kwanza tunaweza kuelewa ya kwamba tutaweza kutangaza sifa za Bwana katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ametuita na Mungu ametuchagua. Ndio maandiko inasema ya kwamba that we are a chosen generation. Bwana asifiwe sana. Ni kumaanisha ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye ametuita, ndiye ametuchagua. Yesu akasema katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16 ya kwamba nyinyi sio nyinyi mumenichagua, lakini mimi ndiye nimewachagua. Bwana asifiwe sana. Ili ya kwamba muweze kuyazaa matunda na kuyazaa matunda ambayo inadumu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama utaweza kutangaza sifa za Bwana katika maisha yako, ni lazima uweze kujua ya kwamba Yesu ndiye amekuita, na anayekuita anakuita kwa sababu ana mpango na ana kusudi. Kwa sababu gani ameweza kukuita? Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine anayeitwa huenda ikawa mpaka aelezewe na anayemuita kwa nini amemuita. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba anayetuita ametuita, na maandiko inasema ametuita kutoka katika giza na akatuleta katika nuru yake. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kwa sababu tumeitwa na Bwana, hatuwezi tukatembea katika giza. Hata kama ulimwengu uko unaweza tembea katika giza, walioitwa na Bwana watatembea katika nuru ya Bwana, kwa sababu hivyo ndivyo anavyotaka. Bwana asifiwe sana. Na Mungu amekuita na amekuchagua, na amekuchagua ili ya kwamba ukaweze kutangaza sifa zake katika maisha yako.
Chagua. Jambo la pili, maandiko imetuambia ya kwamba that we are praising God and declaring the praises of God because we are royal priesthood. Bwana asifiwe sana. Bwana ametuita na akatufanya makuhani, na si makuhani tu. Haleluya! Ni makuhani ambao ni wa kifalme, na ndio sababu kama tutaelewa ya kwamba sisi tumefanyika makuhani wa kiufalme wa Mungu, tutaweza kutangaza sifa za Bwana kila wakati pasipo kuangalia ni nini kinatendeka katika ulimwengu, pasipo kuangalia hali ambazo tuko ndani yake, hata kama hali zingine hazikuwa zinaonekana kutufinyilia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila wakati unaposimama mbele za Bwana, Bwana anataka ukamtolea ibada na ibada ya sifa. Kila wakati unaposimama mbele ya watu, Bwana anataka ukatangaza sifa zake kutoka kwa kinywa chako. Bwana asifiwe sana. Because you are a royal priesthood. Wewe umefanyika kuhani. Maandiko inasema ya kwamba Kristo ndiye kuhani ambaye ni wa milki ya Melkisedeki. Bwana asifiwe sana. Na sisi tumefanyika makuhani kulingana na neno la Bwana katika Ufunuo mlango wa 5 na mstari wa 10. Maandiko inasema ya kwamba Yesu ametufanya kuwa makuhani na kuwa wafalme, na kwa hivyo tutaweza kutawala katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza kujiangalia, maybe tukifikiria juu ya wafalme katika dunia, utakuta ya kwamba wakati mwingine ni watu wachache wanaoweza kufikia kiwango kile. Haleluya! Na ni vizuri tuweze kujua ya kwamba mfalme si mtu wa kuchaguliwa na wanadamu. Mfalme ama ufalme ni kitu ambacho kinarithiwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio sababu ukienda kule Uingereza, hata kama kuna viongozi wengine, ni vigumu sana mtu kufanyika mfalme katika taifa lile kama hajazaliwa katika ile nyumba ya ufalme. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo hata katika ufalme wa Mungu. Hatufanyiki kuwa wafalme kwa sababu tumechaguliwa na watu. Hatufanyiki kuwa wafalme kwa sababu ya nia ya mtu. Tumefanyika wafalme kwa sababu Yesu ndiye mfalme wa wafalme na ameturithisha ule ufalme kwa njia ya kutuita na kutuchagua katika ule ufalme. Bwana asifiwe sana. So you need to remember, unafaa kuelewa ya kwamba unafaa kutangaza sifa zake Bwana katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefanyika kuhani katika ufalme wa Mungu kwa njia yake Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The Bible continues to say we can be able to declare the praises of God because we are a peculiar people. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa ninaangalia hili jina peculiar linamaanisha nini? Inasema these are strange people. But when it comes to the Bible, haisemi sisi we are strange. Wakati Mungu aliponena kupitia hili neno, alikuwa anasema ya kwamba hata kama tuko katika ulimwengu, sisi hatukai kama ulimwengu. Tuna utofauti na ulimwengu. Kwa sababu gani tuna utofauti? Ni kwa sababu tunaendelea kubadilishwa na kule kudumu ndani yetu kwa Roho wa Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio inatufanya ya kwamba sisi si watu ambao ni wa kawaida. Hata kama tuko katika ulimwengu, sisi tuna kazi ambayo ya Bwana inaendelea katika maisha yetu, ambayo ni kazi ya kutubadilisha na kutufanya kama jinsi ambavyo Mungu amekusudia. Na kwa hivyo tunaweza kutangaza sifa kwa Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi si watu wa kawaida. Hata wakati ulimwengu unapoendelea katika kulia, tunaweza kujua ya kwamba tumepewa Roho Mtakatifu, tumepewa Roho wa Bwana ili aendelee kututayarisha kwa sababu ya siku ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambalo linatufanya ya kwamba sisi si watu wa kawaida, it is because we are born again by the Holy Spirit. Hallelujah. Kwa sababu tumeweza kuokoka kwa sababu ya njia ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo maana inatufanya sisi si watu wa kawaida. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba Yesu akasema katika kitabu cha Yohana 1 mstari 12, akasema ya kwamba but as many as received him, Name. Bwana asifiwe sana. Kwa wale waliompokea Kristo, Yesu aliwapea nguvu ya kufanyika wana wa Mungu, hata kwa wale ambao waliomwamini. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo una sababu ya kuweza kutangaza sifa za Bwana. Kwa sababu gani? Umefanyika mwana wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, kwa njia ya wokovu ambao unatoka peke yake kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. We can be able to, tunaweza kutangaza sifa za Bwana hata nyakati hizi zinaonekana kuwa ngumu, tunaweza kutangaza sifa za Bwana. Kwa sababu gani? Hatutangazi sifa za Bwana kwa sababu ya yale tunaona. Hatutangazi sifa za Bwana kwa sababu ya yale ulimwengu unapitia. Hatutangazi sifa za Bwana kwa sababu ya jambo lolote lile. Tunatangaza sifa za Bwana kwa sababu Bwana ametuita na ametuchagua na ametusimamisha hata kwa nyakati kama hizi tukaweza kutangaza sifa za Bwana. Bwana asifiwe sana. Hata kama ulimwengu mahali unafika unaweza kudoubt nguvu za Mungu. We are here to declare the praises of our God. The name of the Lord shall continue to be praised. Hallelujah. Kwa sababu hata kama ulimwengu unapitia ngumu, nguvu za Mungu hazijapungua. Uwezo wa Mungu wetu haujapungua. Bwana asifiwe sana. Bado Mungu amebaki kuwa Mungu, na Mungu wetu anafaa kusifiwa, anafaa kuinuliwa, anafaa kutukuzwa kwa sababu yeye ni Mungu katika kiti chake cha enzi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Because if you look everywhere, the world and the information that is coming from the world, it is as if ni kama Mungu amekaa mbali na sisi, ni kama Mungu hashughuliki, ni kama Mungu hayuko. But our God still remains and he is still waiting for us to praise his name. Bwana asifiwe sana. Na unajua through praises shall come at a time when you look at your life and see I am praising God because he's worth of praise. Bwana asifiwe sana. Ninamsifu Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Ninamsifu Mungu kwa sababu anastahili sifa. Hallelujah. Do you know it is very easy to praise when you are joyous? Hallelujah. Ni rahisi sana kusifu Mungu wakati mambo yako inaenda vizuri. Hallelujah. Ni rahisi sana kusifu Mungu kwa sababu ya matendo ambayo ameyatenda ambayo wewe ulitaka ayatende. Praise be to God. But through praise, it is praising God because of who he is. Hallelujah. It is praising God because he's God. It is praising God because that is your mandate. To declare the praises of God. Mahali ambapo watu hawaoni kitu ambacho kinaweza fanya wasifu Mungu, you can be able to stand and praise God because he's God. Hallelujah. In the midst of trials, in the midst of temptation, in the midst of things that are happening, you can be able to stand and say, Jehovah is God. Hallelujah. You can be able to stand na kuambia Bwana, wewe ndiye Mungu, hakuna mwingine. Wewe ndiye mkuu, wewe ndiye ulikuwa, wewe ndiye uliye, wewe ndiye utakayekuwa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu yeye ni Mungu. Haleluya. Mungu anangojea na anatarajia watu wake watakatangaza sifa zake. Watu ambao wameitwa na Mungu, watu ambao Mungu amewateua, hawatalia, hawatauliza Mungu yuko wapi wakati wa ulimwengu unauliza, lakini watasimama na kutangaza sifa za Bwana. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo Habakuku alielewa. Akasema hata kama zizini hakutakuwa na ng'ombe, hata kama nitaangalia katika miti haitakuwa na matunda. Haleluya. Mimi nitasimama na kutangaza sifa zake Bwana. Nitasimama na kumtukuza Bwana. Kwa sababu gani? Yeye ndiye ameyafanya maisha yangu kuwa jinsi ilivyo. Praise be to God. You can be able to declare the praises of God in your life even at this moment. Hallelujah. Because you are a chosen. You are chosen by God. Hallelujah. And the Bible says that God chose us from darkness na akatuleta katika nuru yake. Kwa hivyo Mungu anataka tutembee katika nuru yake. Hallelujah. Kwa hivyo ili ya kwamba ulimwengu unaweza kuwa na giza, ulimwengu wote kunaweza kuonekana hakuna mbele wala nyuma, lakini ambao wameitwa na Mungu wataweza kutembea hata nyakati Kwa nuru ya Mungu. Bwana asifiwe sana. And this the light of God. Because the Bible says that in First John chapter 1 and verse, I think from verse 5, inasema ya kwamba Mungu ni nuru. Haleluya. Na ametuita katika nuru yake. Na kwa hivyo tutaweza kutembea katika hii nuru ya Mungu. It is when we will be able to overcome. We will be able to praise God katika wakati huu kwa sababu ya kujua ya kwamba mambo yanayotendeka yako Mungu ako juu yake. Bwana asifiwe sana. Hata wakati huu, hata kama kuna giza inaonekana, mimi sitembei kwa sababu ya yale ninaona. Mimi sitembei kwa sababu ya yale nashuhudia. Ninatembea kwa sababu ya nuru ya Mungu, ya kwamba nuru ya Mungu inaweza kuangaza hata wakati kuna giza katika ulimwengu. Haleluya. Lakini nuru ya Mungu haitawaangazia watu wote. Nuru ya Mungu haitatembea, yaani watu wote, si watu wote watakaotembea katika hii nuru ya Mungu, lakini ni wale ambao watakaotangaza sifa zake na kujua ya kwamba wameitwa, wamechaguliwa, wamesimamishwa katika nyakati hizi ili kutangaza sifa zake Bwana. Bwana asifiwe sana katika jina la Yesu. So it is important for you to know. Ni vizuri uweze kuelewa, ni vizuri niweze kuelewa ya kwamba Bwana anatarajia nikaweze kutangaza sifa zake katika nyakati zote. Bwana asifiwe sana. Kila wakati ninaposimama mbele za Bwana, hata kama nina mahitaji, hata kama nina shida, hata kama nina mambo ambayo imenisonga, nitaweza kumsifu Bwana, nitaweza kutangaza sifa zake Bwana, nikumwambia wewe ni Mungu, wewe ndiye unayestahili, wewe ndiye uliyemweza, wewe ndiye mshindi wangu, wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye tegemeo, wewe ndiye msaada wangu. Nimekuona ukinishindania, nimeona ukinipigania, nimeona ukinisimamisha, na hata sasa ninajua unastahili katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Declaring the praises of God in your life. You can praise God for everything in your life. You can praise God. Even today you can declare to, you can decide to praise God in that situation. Bwana asifiwe sana. Sometimes we are called to praise God out of our situation. Bwana asifiwe sana. Sometimes we are called to praise God. And when we praise God, we can be able to praise God out of our situation. Because when we praise God, tunafanya ukuu wake udhihirike katika maisha yetu. Na ndiposa Bwana anatuambia tutangaze sifa zake. Hata wakati maadui wametuvamia, hata wakati maadui wametuzingira, anataka tukaweze kutangaza sifa zake na kumsifu. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unaona Mungu akawaambia wana wa Israeli waweze kuzunguka ukuta wa Yeriko wakiusifu. Bwana asifiwe sana. Na akawaambia wazunguke mara 7. Kwa sababu gani? Wana wa Israeli wakati ule ukiangalia walikuwa wamefinyiliwa na maadui zao. Walikuwa na kizuizi kikubwa ambacho ndicho hicho kilizuia waingie katika Yeriko, mji wa Yeriko. Lakini wakaweza, Bwana mwenyewe hata katika nyakati zile akawaambia, nataka mtangaze sifa zangu katika vinywa vyenu, nitangazieni sifa, nisifuni, na wakati mnanisifu mimi mwenyewe nitadhihirika. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema kwamba walipoweza kumsifu Bwana because of the, unajua watu wanafikiria ni kwa sababu watu walizunguka. Bwana asifiwe sana. Ukuta haukuanguka kwa sababu watu walizunguka. Ukuta ulianguka kwa sababu watu walimsifu Bwana, nazo sifa zikaweza Mungu, zikaweza kufanya Mungu nguvu zake zidhihirike katika wakati ule. Bwana asifiwe sana. You are called, I am called to declare the praises of God. Hallelujah. Do not let the situation bring you down. Do not let the situation and the circumstance stops you. But remember, your God is always great. He is always mighty. He is always powerful in every situation, and he always deserves to be praised. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wacheni tutangaze sifa za Bwana. Hata katika taifa letu tunafaa kutangaza sifa za Bwana. Haleluya. Tusisahau ya kwamba Bwana ndiye ametutoa mahali tumetoka na mahali tumefika. Bwana asifiwe sana. Kuna matendo mengi ambayo Bwana ametufanyia kama taifa, kama jamii, kama kanisa, kama ulimwengu. Bwana ametufanyia makuu, na kwa hivyo tunaweza kumsifu hata wakati huu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Because situation and circumstance will never change our God. Our God will remain to be God. He will always deserve to be praised. Hallelujah. Kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. May you rise up to praise your God. May you declare the praises of your God.
May you declare the praises and the power of your God in all the situation. Because wakati umemsifu Bwana, ukuu wa Bwana ukionekana, hauwezi kuona, yani unadidimisha ama unapunguza na kuweza kufanya mambo ambayo inaonekana kuwa makuu, unayashusha chini. Bwana asifiwe sana. Hata wakati tukimsifu Bwana katika taifa letu, katika ulimwengu, katika wakati huu, mambo ambayo inaonekana kama ni milima, wakati nguvu na uwezo wa Mungu na ukuu wa Mungu unainuka, mambo yote inaonekana kuwa madogo kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. So when we praise God and declare the praises of God in our times, all things that we see will be made, itaweza kufanyika kuwa mambo madogo sana katika nyakati zetu. Bwana asifiwe sana. But remember, you are praising God because God has chosen you to praise Him. God has chosen you to praise Him. And the Bible says you are not the one who chose Jesus, but He chose you with a reason and a purpose. Bwana asifiwe sana. God says you are a chosen generation. You are chosen to praise God. You are chosen that you may be able to stand and declare the praises of God. The Bible continues to say, you are a prayer, declare the praises of God because you are a royal priesthood. Hallelujah. Wewe ni kuhani wa kiungu, na ndiposa unaposimama na kutangaza sifa za Bwana. Na maandiko inasema kwamba why do I pray, declare the praises of God? Because I am peculiar. Hallelujah. I am peculiar and made peculiar because the Holy Spirit of God resides in me. Hallelujah. Roho Mtakatifu wa Mungu anayedumu ndani yangu anaendelea kunifanya na kuniunda na kuniinua kuwa kama jinsi ambavyo Mungu ametarajia. Bwana asifiwe sana. I am declaring the praises of God because I have the light. Because Jesus has given me the power to become the Son of God. I am praising God because I'm his son. And a son will always praise the Father. Praise be to God. The Son will always praise the Father because he knows no other person who is greater than the Father. The Son knows that his help comes from the Father. The Son knows that his inheritance is with the Father. And a wise son will always praise the Father. Praise be to God. Kwa hivyo mimi ninamsifu Bwana na ninatangaza sifa za Bwana kwa sababu hata kama ulimwengu jinsi ulivyo, I have been made peculiar by the indwelling of the Holy Spirit of God in my life. Hallelujah. Yes, I'm living the world, but I am not mimi siongozi na siangalii na silinganishi Mungu wangu na kuweza kuweka Mungu wangu katika class kwa sababu ya mambo ambayo inaonekana. But I am looking at my God. He is a sovereign God. He is a mighty God. He is a king. He will always be God. Bwana asifiwe sana. And he deserves the praises of his people in every time, in every situation, in every circumstance. God deserves our praises. And God is looking for people who by faith will praise his name. Hallelujah. Wana wa Israeli wakati mmoja, Bible says they were waiting. Na wakapewa nafasi ya kuimba sifa, wasifu Mungu wao. Hallelujah. But they were waiting. Lakini wakasema ya kwamba walikosa kuchukua ile nafasi kwa sababu waliona ya kwamba tukisifu huyu Mungu na tumekuwa katika shida, hawa watu watatuona namna gani? But we are not like that. We will praise our God. Hallelujah. We will praise our God. In situation, hata kama the world is waiting, we will praise our God. Because we have been called, we are chosen, we are his generation, we are his special people. Bwana asifiwe sana. Do you know it inapendeza Mungu wakati unapomsifu. Sifa zako kwa Mungu si kawaida. Bwana asifiwe sana. Unapomsifu Bwana na unapotangaza sifa zake, hakika Mungu anafurahia. Hakika Mungu anapendezwa na maneno unayoyanena na sifa ambazo unapeleka mbele zake katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. So may we continue to praise our God. Declare the praises of our God. In your praises of work, declare the praises of God. Wherever you stay, declare the praises of God. Bwana asifiwe sana. Tusianguke katika mtego wa kuiba vile ulimwengu unaiba. Bwana asifiwe sana.
Tusianguke katika mtego wa kuweza kutangaza kama Mungu wetu ameshindwa. Tusianguke katika mtego wa kuona kama mambo haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Because the Bible says joy, kilio kinaweza kuja usiku, lakini asubuhi furaha inaweza kuja. Bwana asifiwe sana. Me, I believe whatever is happening, it is happening for more glory of God. Hallelujah. Kile kinatendeka, God will use it for his own glory. Ni kweli tunaweza kuwa tunaona mambo mazito, tunaweza kuwa na maswali mengi, but after this, hallelujah, we shall be able to say, we have seen your faithfulness, we have witnessed your power and your glory in our life. That's why we praise you. Bwana asifiwe sana. In the name of Jesus Christ. May you rise up, may you rise up, may you declare the praises of God in your life. Wherever you go, do not sing the same. Usiimbe manyimbo za kushindwa, usiimbe nyimbo za Mungu wako kutokuwa na uweza, but declare his praises. And when you declare his praises, you will witness his power. You will witness his praises in your life in the name of Jesus Christ. May we pray as we wind up in Jesus' name. Our Lord and our God, in the name of Jesus Christ, we bless your name. Thank you, God Almighty, because you have called us and chosen us, O dear Father, that, Lord Almighty, we may declare your praises, dear Master. Thank you because you are saying that we are a chosen generation, dear Father. We are a holy priesthood, dear Master. Father God, we are peculiar people in thy sight in the name of Jesus Christ. Jesus, you are saying we are not the one who called you, but you are the one who called us, Lord. You called us to declare your praises in every time, in season and out of season. You have called us, Lord, to declare your praises. And this morning, Lord, we want to declare that you are the mighty God. We want to declare that you are powerful God. We want to declare you are worthy of our praise. You are worthy of our honor. You are worthy of adoration this morning. Even this time and season, you are the mighty God. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. You deserve all the honor. You deserve all the glory. You deserve all the adoration in the mighty name of Jesus. Praises and honor belongs to you, Jehovah God. We thank you this morning. We thank you for our life. We thank you for what you have done. We thank you for what you are doing. We thank you for what you shall do in our life in the name of Jesus. May everything bring honor and glory to your name. For in Jesus' name we pray and give thanks. Amen. Tupige Yesu makofi tunapomalizia katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana katika jina la Yesu. Haleluya. Tunataka ku